Washikadau katika sekta ya kilimo wamekongamana hapa jijini Nairobi kujadili namna kuhusu kilimo asili itatolewa kwa wakulima ili kuimarisha uzalishaji wa chakula cha kutosha nchini. Na kulingana na washikadau hao, mfumo wa kilimo asilia ni salama tu kwa uzalishaji wa chakula, huku wakisisitiza kuelekezwa kwa wakulima wadogo wadogo katika ngazi za kaunti. Aidha, viongozi hao wametoa wito wa serikali kuongeza bajeti kwa lengo la kuimarisha kilimo asilia ili kudhibiti uhaba wa chakula.
Agroecology is at the center. It's a bold solution to climate change issue because, in as much as it contributes a lot, maybe 25% from the statistics that we have been shared, but it's a solution because with the soil health, it is able to sink carbon.
We've already sensitized the main stakeholders. Remember, this is a accumulative process. And then we have also come up with a working team, a working technical team that will ensure the policy comes to realization.
Agroecology has got quite a number of local NGOs in Kenya and internationally, and we want to leverage on that so that they can bridge the gap that is existing in the funding of agroecology and by extension the whole sector of agriculture.